Ya zahanati 7 zilizoko kaunti ya Narok zitanufaika na msaada wa dawa na vifaa vingine vya matibabu vyenye thamani ya shilingi milioni 40. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Narok, Gavana Samuel Ole Tunai amesisitiza kuwa vifaa hivyo vya matibabu ni sharti vitumike ili kuwasaidia wakazi. Gavana huyo ameitaka serikali kuu kuwaongezea muda wa wafanyikazi wa afya ambao kandarasi zao zimekamilika. Pia amewataka wahudumu wa afya kupokea chanjo dhidi ya COVID-19 kwani wako katika mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya tandavu hii.
I want to take this opportunity kuuliza national government kwamba hiyo 3 years, hiyo contracts, kwa sababu nafikiri inakaribia kuisha, waongeze another 3 years because we still need those health workers. They have been doing a very, very good job. And I don't know now health workers, nasikia kuna wengine who have not been vaccinated. Kama president mwenyewe been vaccinated, first lady wa Kenya amekuwa, mimi mwenyewe kama governor nimekuwa vaccinated. Saa zile mtakuja kuchelewa, I don't know mnangojea nini. Nasikia huko mambo inakwama, ile imebaki, so afadhali muharakishe.